Refresh.
Now let's step on refresh, tukianza na story ya kwanza kutoka kwa GIGY Money. Well, acha nikufahamishe. Unajua bwana, katika 4 EP launching iliyofanyika kwenye yacht party, kwenye parties kama zile, mambo mengi yanakuwaga yanaendelea. And as refresh, jicho letu linakuwaga liko wazi kabisa kuweza kuona kila tukio ambalo litaendelea. Na kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri, kuna clip iliyokuwa imeshutiwa na Aristote ambaye of course anachukua matukio tofauti tofauti, na kwenye hiyo clip ambayo ilichukuliwa inamuonesha Lukamba pamoja na GIGY Money wakiwa wako katika anga zao, and of course imeleta gumzo nyingi sana. Tumeona hadi Lukamba ameamua kumwomba radhi mke wake kutokana na tukio hilo, lakini sasa ameibuka mpenzi wa GIGY Money naye ameweza kuzungumzia tukio zima. Yeye kwa upande wake kama mpenzi wake GIGY Money, what does he have to say? Msikilize hapa.
Lukamba kakosea. In short, kakosea kuonesha wanaume, kaamua kuonesha the way alivyoshindwa kuzuia hisia zake.
Unasema
Umeelewa? Kwa kumtamani mwanamke wa mtu mwingine ambaye anafahamu na anamfahamu na ana ndoa pia. That's very bad kwa mtu mzima anayejitambua. Sawa? Kafanya kitu kizuri kuomba msamaha, lakini hajaomba msamaha pande zote. Sawa? Sio kitu kibaya. Kaamua kuonesha wanaume kwa njia hii, hata sisi pia tunaweza tukamuonesha kwa njia nyingine. Unyamwezi tu, lakini yote ya nini kama mimi na mwanamke wangu tupo sawa. Umeelewa?
alitakiwa aombe msamaha pande zote mbili, ili
Zote. Naweza kutumia hasira zote nikafanya chochote na akili kwa kitu alichokifanya. Yeah. Nisi ningecheza na mwanamke wake vile angependa, au angenikuta sehemu na mwanamke wake anafanya kitu ambacho jamii imekiona ni kibaya, angependa au angefurahi. Au sasa hivi nikisema nikafanye, atafurahi. Ita destroy tu ndoa yake, afu it's nothing. Afu sisi ni wanaume ya guys, hivi vitu hatuwezi kuvifanya in a way ikaleta maneno na nini, sawa? Kwa hiyo siwezi hata kumtafuta nikaongea naye chochote. Naye deal naye ni mtu wangu aliyekuwa pale kwa ruhusa yangu, sio yeye tena. Yeah.
inatafsiriwa Lukamba anakufanyia hivi kwa sababu ni mnyonge.
Unajua hichi kitu kwa Wasafi kinatokea mara ya pili, sio mara ya kwanza, nishazoea ni mara ya pili. Ilianza Wasafi Festival Kahama. Bana kufanya kitu kama hichi, nataka tugombane mbele ya crew nzima ya Wasafi. Kina Zuchu, kina nani, wote walikuwepo, waliona. Sawa. Ila tulisolve, ilikuwa ugomvi mkubwa lakini tulisolve. Na mpaka sasa hivi tunaheshimiana. Kwa hata yeye najua tutalisolve na tutaheshimiana kwa ukimya huo huo. That's it.
Akuombe msamaha pia wewe mwanaume, asimwombe msamaha mke wake tu, amekukosea na wewe, lakini
Kweli. Lakini sio lazima ombe msamaha.
sio
Aheshimu ndoa.
aheshimu ndoa.
Yeah, watu wengine wanakurupuka before kumtamani mwanamke yote. Yaani ile ni dhahiri kaonesha tamaa ya mwana. Yaani kajaribu kumdisrespect mwanamke wake, kumuonesha yeye hawezi kuwa pale kwenye yacht, hana mwili ule, hana yani ni kamvunjia heshima mwanamke wake, kumfanya asijione nafasi ile.
Refresh.